Ati Ganze mnasemaje? Ati Kilifi mnasemaje? Ati Kilifi mnasemaje? Wapi tutam ya Kilifi na Ganze nione?
We. Guys, before I start my reaction, please subscribe. Please subscribe and like. Then I have a great surprise to you guys. For real, William Samoei Ruto, our president of Kenya, I think William Ruto anahitaji afanye reinforcement kubwa sana kwa security yake. Umeona what happens in Kilifi. Hope you have seen what happens in Kilifi. Na kama bado hujawatch, thank God, because full video I have it. Watch until the end, then I will come for more reaction. But remember to sub, to like and to comment.
Tumetengeneza. Yes. Asante sana. Huyo kijana hana shida. Nafikiri amejifunza kutoka Fikirini Jacobs kwamba nafasi ikipatikana asiipoteze. So huyo kijana wachana yeye, nitamshughulikia baadaye. Huyo ni kijana mzuri, yeye anatafuta pia bahati yake. Bamba hoye! Mnataka wale wa jamaa wana ajenda wakuja watusumbue hapa na ukabila? Mnataka wakuja watusumbue na ukabila? Si mumesikia watu wamesema nyinyi hamuna share? Wale watu wako chini sana bana. Sijui kama tunaelewana. Wale watu msijali na wao, hawana mpango, hawana sera, ni watu wa ukabila na chuki, na ni watu ambao hawana mpango yoyote. Ama ati ile kazi kubwa wamefanya hii dunia, mtawasikia watakuja hapa watarandaranda hapa. Ati kazi kubwa wamefanya, ati wamenitafutia jina ati Kasongo. Ati hiyo ndio kazi kubwa wamefanya. Wale watu ni mafala sana bana, wako chini. Sasa niwaulize nyinyi sasa niwaulize nyinyi watu wa Ganze, wale jamaa kupanga barabara hawawezi, kupanga stima kama hii hawawezi, kupanga soko kama hii hawawezi, kupanga masomo ya watoto hawana mpango, kupanga mambo ya matibabu hawana mpango, ati ajenda hawana, sera hawana, maono hawana, mpango hawana, ajenda, sera, hata akili. Wale wako chini sana bana, wale watatupotezea wakati. Ganze hoye! Kwa hivyo Ganze mnasemaje? Ati Ganze mnasemaje? Ati Kilifi mnasemaje? Ati Kilifi mnasemaje? Wapi tutam ya Kilifi na Ganze nione? Salala. Nasema tuendelee. Haya, niko hapa na ndugu zangu, niko hapa na viongozi wengi, si ndio? Si mnataka kuwasikiza dakika moja moja? Wacha nimuite Ali Hassan Joho atusalimie, waziri wangu wa Blue Economy na Mining.
Ganze! Ganze mambo! Muko ngangari! Muko ngangari kinoma! Kama ni noma noma! Kama ni mbaya! Kama ni noma! Tumuoneshe rais alama ya two term, two term, two term.
Pia kandarasi tumetengeneza. Yes.
Sio tukio geni chini ya utawala wa Rais William Ruto.
Ila leo ilionekana kupita mpaka. Lakini je, kuna utepetevu ndani ya kitengo cha usalama wa karibu wa rais katika hafla za umma, na ni nani wa kulaumiwa? Rais anapopanda jukwani kutoa hotuba yake, kwa wengine inaonekana kama fursa ya kumfikia na kujitetea. Matukio kadhaa hapo nyuma yameangaziwa na kudhihirisha jinsi ambavyo yanahatarisha.
Tumetengeneza. Yes.
Hope you have seen what happens in Kilifi. My question is, Garissa, something like that will happen. Kisumu, something like that will happen. Kilifi sasa imekuwa dangerous. Whereby, okay, Kilifi yenye imetendeka, I have a question whereby if someone anataka kufanya kitu kibaya kwa William Samoei Ruto, do you know that anaweza akafanya? Because washa prove security yake, it seems like is not that strong enough to fight those something like that. And imeelekea hadi Douglas Kanja, mkubwa wa security, amesema ya kwamba wa shift hiyo, waanze kubomoa kuanzia kwa rank ya juu hadi chini, kuosha security ya William Samoei Ruto, because huyu jamaa alitoka like as fast as cheetah na akamfikia hadi akamhug. So angelikuwa na kitu kibaya, do you know that ange succeed kufanya, you know? And sasa my consult is that kama anaweza fikia hivyo president, Na hii kitu inampatanga tu yani off guard kabisa. So one day watadhani kwamba ni mzai unaendelea kufanyika ama ni kitu cha kawaida kinafanyika, and kitu kibaya kinafanyika. Because unajua kwamba Waswahili wanasema ni heri kuzuia kuliko kutibu. Na sasa venye imefika, and like watu wanachukulia this thing lightly, but is something serious because you can't predict tomorrow and you can't tell something about tomorrow, or you can't narrate a story about tomorrow. So it will be like other days, or it will be like yani kitu ya kawaida, then something bad happen. Umeona? Because Kisumu alitupiwa kiatu, huyo jamaa wa kiatu akasema ya kwamba alikuwa anatoa content, so jamaa akapiga kiatu kofi ikaendea William Samoei Ruto. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kule Garissa mtu alitoka tu hivyo pia mbio na akamfikia. Ya tatu, uliona huu mkutano uliofanyika Nairobi, mama alimvuruta katikati ya watu hadi akamtoa kwa line. Mama. Question is, if one day watadhani kwamba ni kitu ya kawaida, then what will be the consequences of that thing? Before I proceed, bonyeza tu hicho kialama chenye kiko kwa simu chako cha kengele hicho, please bonyeza. After kubonyeza hiyo kengele hiyo yenye inakaa kidole hivi, pia bonyeza. After kubonyeza hiyo, andika something. What I mean, like, subscribe and comment. William Ruto hadi yeye anajua kwamba maisha yake iko hatarini, because vitu ambavyo vinafanyika kwa ground ni vitu ambavyo vinamtisha hata yeye mwenyewe. Anashindwa kuelewa nini inaendelea na nini inafanyika. Ndiposa utaweza kukubaliana nami ninaposema ya kwamba security ya William Ruto ni kama inalala kwenye darasa. Na hapo ndipo utasikia ya kwamba kuna nchi ambazo president wao huwezi hata mfikia, hata yani venye wanasema kwamba keep 10 centimeter away, huyu ni one, I can say that 20 centimeter ndio ufikie president. But William Ruto Anywhere, anyhow, anyone. You can interact with president for real. Hata yeye mwenyewe ameshtuka, hajui nini ita happen. Na hii pressure yote then ukuje uunganishe na pressure ambayo anasukumwa na United Opposition. Even kichwa chako kinaweza pasuka. That's why William Ruto alisema hivi. People are thinking that this chair of leadership is easy. Even me, naomba term yangu ishe niende. Because hiyo kiti imekuwa moto kabisa. Sasa inasukumwa kwanza, hizi pressure ambazo zinafanyika inafanya hadi yani ana panic kabisa. So guys, please remember to sub, to like and comment. But for my returning viewers, I salute you guys. William Ruto, the security of William Ruto iko imara kwa William Ruto ama yapaswa ifanyiwe changes? Comment and like.